Ambaye yupo kwenye kikosi cha Syli National, tembo wa taifa, timu ya taifa ya Guinea. Kibu Dennis Prosper akapita. Kibu Dennis amepitisha tena katika nafasi. Kibu Dennis imeshindikana, unajibiwa kwa kichwa, bado anaondosha Shadrack Boka Isaka. Rushine Derek kwenye control, composure ya hali ya juu, anaanza na Pinpin Camara
Imefanywa na mlinda mlango Djigui Diarra, ulianzia kwa golikipa akaugusa vizuri, akaiweka kwenye nafasi na akawekewa tena katikati ya walinzi. Amekutana na mlinda mlango akataka kumbabua, lakini unaweza ukamsifu touch ama setup nzuri, akataka kumbabua na ameucheza Djigui Diarra. Save ya thamani kabisa. Young Africans wanashangilia, lakini Simba wanaweza wakawa na ghadhabu kama aliyokuwa nayo.
wa msimu jana wa Young Africans, wanakuambia Pacome anastahili. Katika nafasi ile Shomari Kapombe, Kapombe anakataliwa na Djigui Diarra. Bado mpira upo mchezoni. Aziz Andabwile, one touch.
Ilikuwa ni shambulizi la kujibu. Setup nzuri, Shomari Kapombe akachagua kupiga eneo dogo akiwa ametanua mwili wake ule. Dese Mukwala ameuseti vizuri mpira kwa kichwa, tachi nzuri akiwa anaingia Shomari Kapombe. Angeweza kufanya bora kama angepiga pasi kwa eneo la ndani, lakini akatamani kupitisha katikati ya miguu. Djigui Diarra anaonyesha thamani.
Goals involvement ni Pacome. Ndani ya box anacheza kwa kichwa Kibu Dennis. Amekataa Djigui Diarra.
Kibu Dennis Prosper, dakika zikiwa zinaelekea jioni, chochote kinaweza kutokea.
Amejazwa ndani kule, anakataa Djigui Diarra. Imerejeshwa tena, hatari langoni, Djigui Diarra akaenda kuruka, anaondosha Mohamed Hussein. Mohamed Hussein hajasahau. Angesahau.
Kwenye dakika chache zilizopita na Djigui Diarra akifanya save ni hili hapa, aliluka Eda na akamuwin Dickson Job, lakini Djigui Diarra alikuwa pale kuondosha mazonge. Tip save, mpira unaenda nje. Ni huyu sababu ya tofauti ya Young African na Simba mpaka sasa. Djigui Diarra, nyota wa kimataifa kutokea Mali, amewahi kupita Stade Malien na ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali.
Umetengwa pembeni. Shomari Kapombe amemimina cross. Ahoua Shale. Unasafishwa ukiondoshwa.
Kibu Dennis anamfuata, inawezekana anamwambia endelea kuchezea shilingi chooni, unanikumbuka. Moja kati ya nafasi nzuri ambayo imetengenezwa na Djigui Diarra akafanya save ni hii hapa. Safari pasi ile ya Shomari Kapombe kwa hesabu nzuri, Jean Charles Ahoua alienda hewani akaagana na nyonga na kutengenezea nafasi ya kwenda mbali, lakini Djigui Diarra anakunjua mbavu na kusave mpira ule.
Neo Maema imejazwa ndani, anacheza kwa kichwa, hatari langoni. Kibu Dennis! Attempt nyingine kutoka kwa Kibu Dennis Prosper inamfanya Budo ajifunike kabisa, maana kaona kamera zimekwenda kwake.
Ni kama ilitafutwa ikatengenezwa vizuri setup ile, alitaka kutoka akahisi atapotea, akabaki kwenye eneo lake, na Kibu Dennis alivyopiga mpira umekuja alipo. Huyu ndio tofauti